Baba, asante. Ninaomba kumwalika Mungu Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu anayetuombea, Baba, akawe pamoja nasi. Ninaomba jeshi la malaika watakatifu likatuzunguke tunapokwenda kula chakula cha kiroho, tunapokwenda kula chakula cha mwili. Yesu Kristo Baba, tunahitaji wingu lako litufunike ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Tumpigie Yesu makofi. Kama unampenda Yesu, punga mkono namna hii, punga mkono, punga mkono. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku njema, umepata kibali machoni pa Bwana, uko mbele za macho yake. Siku hii iliandaliwa, tarehe hii iliandaliwa, na wiki hii iliandaliwa uwe hapa. Hujafika kwa bahati mbaya, bali ni Mungu alipanga. Mpige Yesu makofi. Ninaomba ujisikie uko nyumbani kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa naomba ukiwa tu umekaa namna hiyo, fungua tenzi ya rohoni namba 9. 9, tenzi za rohoni hapo hapo namba 9. Tutaimba beti ya kwanza, halafu nitakuelekeza kitu. Namba 9. Twende 1, 2, 3.
Yesu kwetu ni rafiki, Yesu kwetu ni rafiki wa haja pia,
Tukiomba
tukiomba kwa Baba, tukiomba kwa Baba, maombi yasikia, lakini twajikosesha
Mungu akubariki sana. Nilikuwa naomba mgeni ambaye umefika leo eneo hili, kanisa hili, unyoshe mkono tu, uwepo wako ni mkubwa sana. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki kaka, karibu, karibuni, karibuni, mjisikie mko nyumbani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwapige makofi wageni. Hebu nyosha mgeni uliyeko hapo nikuletee ujumbe. Mgeni uliyeko hapa uliyefika leo, hebu nyosha mkono wako. Nataka nikuletee ujumbe kidogo. Wewe nyosha mkono wako, tunakuletea karatasi kidogo, utaiona hapo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako nikupe karatasi. Nyosha mkono wako nikupe karatasi. Karatasi moja ambayo ni ujumbe wako leo. Tunakupenda maana wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Karibu sana. Karibu. Kuna karatasi nakuletea, kuna karatasi nakuletea. Nyosha mkono nikuone. Naomba vijana waongezeke, tuokoe muda tafadhali. Hebu wasimame vijana wawili watatu, gawa karatasi hizo haraka haraka. Tuokoe muda. Tuokoe muda. Tuokoe muda. Gawa hizo karatasi haraka. Tuokoe muda. Ujisikie uko nyumbani, mgeni karibu sana. Waimbaji, kwa sababu ya muda, naomba tuwakaribishe wageni. Waimbaji karibuni na Mungu awabariki. Karibuni waimbaji, tukaribishe wageni.
Iwe Saturday tinouya kwauri kwaseko hauna sifa kufa kwa vana ewe shetani umeanguka umetupwa chini kama umeme. Viva Yesu, viva Yesu, viva Yesu, na Yesu tu, na Yesu tu, na Yesu tu, na Yesu tu. Tose twakunge bange, tose twakunge bange, tose twaku, tose twa, tose twakunge bange, tose twaku, tose twa, tose twakunge bange.
Rudia maneno haya, sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ulimwengu wa roho nalikamata anga, ulimwengu wa roho nalikamata anga, na kuanzia sasa wajumbe waliotumwa ulimwengu wa roho ninawatiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakamata kila jeshi lililotumwa ulimwengu wa roho nalisambaratisha. Hali ya hewa ya eneo hili naibadilisha iwe moto wa damu ya Yesu. Hali ya hewa eneo hili naibadilisha iwe moto wa damu ya Mwanakondoo. Wewe mjumbe uliyevaa sura, geuza shauri, rudi ulikotoka. Wewe mjumbe uliyevaa sura, geuza shauri, rudi ulikotoka. Naongea na mjumbe uliyevaa sura, naongea na wewe. Umevaa sura, sura ya ndege, umevaa sura, sura ya mwanadamu, umevaa sura, sura ya mnyama. Tunasema eneo hili sio mahala pako, ondoka, hama. Tunakuapisha kwa jina la Yesu. Natakasa anga, natakasa anga, naitakasa nchi, naitakasa nchi kwa namna ya rohoni, na imwaga damu ya Yesu mahala hapa, na mwaga damu ya kondoo inene mema kwa jina la Yesu, amen. Kuna vita kubwa ulimwengu wa roho, na hali ulimwengu wa roho sio nzuri, lakini naomba Mungu atusaidie, maana ni yeye aonaye sirini, kwa jina la Yesu. Ninakushauri, chukua Biblia yako tafadhali, chukua pamoja na daftari, notebook yako, andika leo: nategua mtego ulimwengu wa roho. Nategua mtego ulimwengu wa roho. Nategua mtego ulimwengu wa roho. Leo unategua mtego ulimwengu gani? Sio wa mwili. Unategua mtego ulimwengu gani? Wa roho. Nategua mtego ulimwengu wa roho. Unaweza ukaongezea na nyavu pia. Leo ni siku ya kutoka kwenye mtego uliotegwa. Mwambie jirani yako, leo ni siku njema, jiandae utoke kwenye mtego uliotegwa. Nikisema umetegwa kwenye mtego, wengi hatujui kama tumetegwa kwenye mitego. Wengi hatujui, lakini tuko ndani ya mitego. Shetani anatenda kazi ulimwengu wa roho kwa uweledi sana, na ametega mitego yake ulimwengu wa roho, na anayeweza kutoka kwenye mtego ni Mungu Yehova peke yake. Nilikuwa naomba twende na mimi taratibu, tuanze na Zaburi 31 na mstari wa 4. Twende Zaburi 31 na mstari wa 4. Imeandikwa, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Aha. Kumbe nguvu za giza zinafanya kazi kwa mitego. Wengine wamenaswa na wengine hawajanaswa, lakini wengi wao wamenaswa katika mtego. Umetegwa kwa namna gani? Wakati mimi nilipokuwa ninasoma, niko darasa la 3 la 4, nilikuwa natengeneza mtego kutega ndege. Yaani nilikuwa natafuta miti naichonga mitatu, mti mmoja anapigilia huko mpira ule uliokatwa vizuri, unapigilia kule na kule, halafu unauvuta ule mpira na huku unaweka pale. Unatafuta kamba moja ndefu sana unajificha, halafu unasubiri ndege anaye, unaweka sasa kitu chochote, mchele au nini, unakuwa unasubiri yule ndege, unasubiri wale ndege wanaotua. Ukiwaona wametua wawili watatu, unaweza ukasubiria ngoja wawe wengi, lakini wakati wa kusubiri unaweza ukakuta wale wawili wameruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanaingia wawili watatu, mimi na Nacheza nao hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Mtego sasa uko namna hiyo. Sasa mwanadamu, shetani, ulimwengu wa roho anakutega mitego yake, ambayo mitego hii iko ulimwengu wa roho, ni ngumu wewe kuifahamu. Lakini Mungu hapa amekwambia kwenye Zaburi ya 31 na mstari wa 4. Hebu turudie wote pamoja. 1, 2, 3. Utanitoa katika walio, maana wewe. Sasa mimi nilikuwa natega hivyo. Wale wazee wa zamani wengine wao walikuwa wanatengeneza kama kichanja fulani hivi na wavu kabisa, anatengeneza, anaweka ndege wawili ndani, lakini ametengeneza tundu lile linakwenda inakuwa jembamba, anaweka kwenye mti, alafu anaweka ndege wawili mle ndani. Sasa wakionekana wale ndege wengine wanakuwa wanafanya nini? Wanaingia tu, wanajaa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe umetegwa kwa kamba au umetegwa kwa wavu? Akujibu basi. Muulize tena, wewe umetegwa kwa kamba au umetegwa kwa wavu? Mwambie ndio maana Mungu ameleta neno lake ili aonekane kwenye maisha yako, akutoe kwenye mtego. Mpigie Yesu makofi. Kama umetegwa, waliotegwa wote wana makosa. Wewe uliyetegwa una makosa. Wewe uliyetegwa una makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 35 mstari wa 7. Zaburi 35. Naomba ufuatane nami tu, fuatana na mimi. Zaburi 35 na mstari wa 7. Naomba twende taratibu tu utanielewa. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Maana bila sababu wamenifichia wavu,
Ehe.
bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu.
Ehe. Hapo hapo tu. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi huwa najaribu kuangalia sana, na nimejaribu kuombea watu wengi hapa. Yaani unakuta sababu iliyosababisha kuwa na tatizo inawezekana kuvaa kwako tu. Sababu iliyosababisha wewe kuvimba miguu uliyovimba, umemaliza darasa la 7, ni kosa kwa wengine. Yaani huyu anayekutafuta, anayekutegea mtego, huwa hana sababu kubwa. Anakuwa na sababu ndogo. Mchawi hana sababu kubwa, ni sababu ndogo tu. Anaweza akakuona utakuwa msaada kwenye familia, yeye anapokuona anaanza kukutegea mtego. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, mtego niliotegwa ulimwengu wa roho leo na ung'oa, leo na usambaratisha, na kuanzia sasa kwa jina la Yesu nimegundua ulimwengu wa roho wamenitega, wameitega biashara yangu na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Ndoa yangu iko kwenye mtego ulimwengu wa roho, na ufyatua huo mtego niliotegewa ulimwengu wa roho. Biashara yangu imetegwa ulimwengu wa roho, na fyatua huo mtego ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna jambo linaloweza kufanikisha, kila nalolianza linaishia njiani, maana wamenitega bila sababu. Nategua, nategua, na utegua mtego huo walionitega kwa jina la Yesu. Naomba uwe unamaanisha tunapoomba, maanisha kutoka rohoni.
Hakuna namna ya kutoka, ni wewe kutamka kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ya kutoka, ni hivyo tunavyoomba, ni hivyo tunavyoongea, ndivyo Mungu anavyokutoa. Watu wengi nilikuwa nashangaa, unaweza ukamwombea mtu, Baba asante, ninaomba huyu dada jicho lake lipone, awe huru. Badala ya jicho eti anaanza kutapika. Jicho la kutapika inakuwaje? Kumbe jicho ni matokeo, lakini tego liko ndani ya tumbo. Yaani unavyoangalia mwanadamu ulimwengu wa mwili sivyo, angalia ulimwengu wa roho. Chanzo kiko ulimwengu wa roho. Chanzo cha tatizo ukijua, utamaliza tatizo. Umetegwa, umetegwa wewe na umenaswa wewe. Leo ni siku ya kutoka kwenye huo mtego kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kutoka kwenye huo mtego kwa damu ya Yesu. Sema leo, leo na saa hii ninatoka kwenye mtego wa mwindaji. Ninatoka kwenye mtego wa shetani aliyonitega. Ninaamuru leo, imetosha balaa na mateso haya. Neno la Bwana ni roho, linanitoa leo kwenye mtego wa mwindaji kwa jina la Yesu. Amen. Mwanadamu siku zote hajui ulimwengu wa roho kwamba ametegwa. Na siku zote nimekwambia, mwanzo wako hauna tatizo kabisa. Anza vizuri, tembea vizuri, anza vizuri, fanya mambo mazuri, lakini mwisho wako ndo tunaoutegemea, sio mwanzo wako. Mwanzo sio tatizo, mwisho. Aliishiaje huyu mtu? Tulimuona anakoelekea, aliishiaje? Tatizo sio mwanzo, tatizo ni nini? Ni mwisho wako. Wanadamu wengi tuko ndani ya mashimo, kama ulivyosoma kwenye Zaburi. Tuko ndani ya shimo, tuko ndani ya mitego, tumetegwa. Na bahati mbaya umetegwa bila kujua. Hata hapa leo ulimwengu wa roho, na waona watu wametegwa, wako ndani ya mashimo. Tatizo ulilo nalo sio la kwako, limeanza ulimwengu wa roho. Hilo tatizo sio la kwako, ni mtego. Hebu mwangalie Mhubiri 9 na mstari wa 12. Mhubiri 9 mstari wa 12 anasemaje? Anamsema mwanadamu kabisa. Mhubiri 9, Mhubiri 9, naomba wote tufike Mhubiri 9. Sina maneno mengi sana, nataka tu Mhubiri 9. Naomba kila mmoja afike. Mhubiri ni kwenye Methali hapo hapo tu. Mhubiri, naomba Mhubiri 9 na mstari wa 12. Ninaomba turudie wote kwa pamoja, na urudie kutoka moyoni, maana kuna wajumbe wametumwa kutoka kwenye mtego. Rudia kutoka moyoni, twende 1 2 3. Ehe. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wa ehe ehe ehe
Na kama ndege mtegoni, kadhalika na Adamu unaanza katika nyakati mbaya, na kwa kuanguka kwa ghafla.
ehe. Ukirudia mara ya pili tena utanielewa. Twende taratibu. Hebu rudia nyuma yangu, sema hivi: Mtegoni, kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Aliyetamkwa ni nani? Hebu ni nani ambaye anamjua samaki? Nani ambaye hamjui samaki? Hebu angalia samaki sasa anavyotegwa ndani ya bahari, anavyotegwa ndani ya ziwa, unawekwa mtego. Ule mtego unapowekwa ndani ya bahari au ndani ya ziwa, huyu samaki atanaswa na ule mtego, atakuwa yuko huru, hatafariki wala hatakufa, atakuwa anatembea ndani ya nini? Ya mtego, lakini hawezi kwenda mbele zaidi alikokuwa anakwenda. Atakuwa anatembelea wapi? Ndani ya mtego. Unatembelea wewe ndani ya nini? Ya mtego. Maana Biblia inasema umenaswa ndani ya mtego kama samaki, huwezi kutoka. Jiangalie, angalia mambo yako, unatoka? Unachokifanya kinafanikiwa? Hizo pesa ulizomkopesha huyo maingwa amezirudisha? Uko ndani ya mtego, unatembelea mle mle. Mpigie Yesu makofi. Biblia iko wazi, imekupa mfano wa samaki. Na samaki unajua kabisa anapotegwa ndani akinaswa yuko mzima, lakini anatembea. Wewe uko mzima, lakini uko ndani ya mtego, hauwezi kutoboa, hauwezi kutoka. Biblia inasema uko ni mwanadamu naye hajui wakati wake. Amefananisha mtego wa samaki na bado amefananisha mtego wa ndege. Wengi hapa mmetega ndege wengi. Yaani wewe umetegwa kama samaki, yaani wewe umetegwa kama ndege. Ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo, wewe umetekwa. Yaani unajifanya mjanja, lakini uko ndani ya mtego. Mwambie jirani yako, kumbe nilikuwa sijui. Pamoja na ujanja wako wewe uko ndani ya mtego. Muulize, unanielewa? Amekubali hajakubali kama yuko ndani ya mtego? Mimi nakuletea maneno machache tu, na maneno haya ni roho, na maneno haya muyaweke ndani ya moyo wako. Mungu ana neno, wanadamu wana maneno. Mungu ana neno, wanadamu wana maneno. Sikia neno la Mungu, usisikie maneno ya wanadamu. Pigie Yesu makofi. Mwanadamu naye hajui wakati wake. Yaani kama samaki anavyonaswa kwenye mtego, na mwanadamu naye amenaswa kwenye mtego ule ule. Yaani mimi nimevaa suti na kiatu na akili nilizo nazo, lakini bado nimenaswa kama samaki kwenye mtego. Umenaswa, umenaswa. Yaani mzee Katule na ujanja wake na kuendesha gari amenaswa. Biblia inasema mwanadamu aina yoyote hajaumbwa na magonjwa. Magonjwa yote ni mpango wa shetani. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anapokuokoa anahamisha magonjwa, anaponya chakula chako. Yaani anayahamisha magonjwa, anaponya chakula chako. Kwenye chakula kuna nini? Dhambi ya kwanza duniani kuingia ni Adam na Eva, walikula chakula. Wafalme nao wakawa wanakuja wanawalazimisha kina Danieli wale chakula. Bibi yako ametoka Tanga, Chungwa moja anakuambia nimekubakizia ni zawadi yako, kumbe ni tego. Na Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mtu ambaye anatoka Tanga ambaye hakufahamu hawezi kukufanyia kitu, ni yule anayekufahamu. Mpigie Yesu makofi. Samaki anapotegwa ndani ya nyavu atagundua hana hatua. Ili ajue kwamba nimetegwa, niko ndani ya nyavu, atagundua hapigi hatua, kwa sababu akijaribu kuondoka anakutana na nyavu. Muulize jirani yako, vipi hatua zako, unakutana na nyavu? Sijui kama unanielewa. Ukielewa leo unatoka kwenye nyavu. Yaani ukielewa leo ni siku ya kupiga hatua. Tumpigie Yesu makofi. Huu mwezi wote huu mwezi Mungu yupo, anataka kila mmoja kumweka huru na kila mmoja apate haki zake kwa jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, kumbe mimi John nimetekwa kama samaki, niko ndani ya mtego. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni, natoka kwenye nyavu, natoka kwenye mtego wa mwindaji. Baba, ninaomba nipige hatua kwa jina la Yesu. Kuna mtu kwenye ufahamu hakubali kama ametegwa. Mwanzo huwa ni mzuri sana, lakini mwisho, angalia watu wengi, ni mbaya sana. Na nimesema kwamba ndugu zangu katika Kristo, ni ngumu kujua kama umetegwa mpaka ushindwe kusogea. Nitatoa mifano kadhaa. Neno kila siku nalisoma, tangu ukiwa mtoto mdogo huko kwa babu nalisoma neno. Hapa sisi tunaonyesha vitendo, sio neno kulisoma na kuliacha. Tumpige Yesu makofi. Umetegwa, uko ndani ya nyavu. Ili ujue umetegwa, hausogei. Hausogei, huwezi kusogea. Na mwanadamu siku zote tumebaki kuwa kutoa malalamiko. Yaani mimi najitahidi sana lakini siwezi kutoka. Yaani mimi namtolea zaka Mungu, namtolea na sadaka, lakini sitoki. Leo ni siku ya kutoka kwenye nyavu. Natoa tangazo, utakapotoka utakuwa huru kwa jina la Yesu. Nionyeshe kwa mtu mzima aliyetegwa au kwa mtoto, ili uweze kunielewa, kwa sababu hunielewi sasa hivi ninachoongea. Ni vizuri na vitendo. Unajua ukifundishwa jambo na vitendo vionekane. Kaa vizuri, niangalie mimi. Nianzie mama mzima au nianzie, niangalie vizuri mama. Nianzie mama mzima au nianzie mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nianzie leo huku. Njoo dada yangu wewe, wewe ndio unafaa, njoo. Haya, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Tumpigie Yesu makofi tena. Simama tu dada hapo hapo, wasalimie watu, waambie Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Rose.
Unaitwa nani?
Rose.
Uwe na majina matatu.
Rose Christian Rothblades.
Inawezekana mimi ndugu yako sikufahamu. Unaitwa nani?
Rose Christian Rothblades.
Mungu akubariki.
Amina.
Binadamu unapojitambulisha, ninakuomba ukiwa Mungu anakusaidia umeingia hapa, usijitambulishe kwa jina moja. Jitambulishe kwa majina mawili au mangapi? Aliye na jina moja ni mbuzi peke yake, anaitwa nani? Mbuzi. Umemaliza. Tumpige Yesu makofi. Sasa leo ni Jumapili yako ya kwanza kuingia hapa, au umewahi kusali Jumapili nyingine?
Hapana baba.
Ni Jumapili ya kwanza hapa, si ndio?
Ndiyo baba.
Mungu akubariki. Una nini shida unayoiona kwenye maisha yako? Yaani eleza sasa, mimi jamani nina shida hii inayonipata, ni shida gani?
Mimi huwa nasumbuliwaga na presha ya kushuka.
Una miaka mingapi?
21.
Pressure ina miaka mingapi?
Ina miaka 2. Ina miaka 2.
Zamani sisi tulikuwa tunajua wazee ndio wana pressure, maana ameshindwa kusomesha watoto wake. Wazee ndio wenye pressure, maana amekosa hata kiatu cha kuvaa. Wazee ndio wenye pressure, maana ana majukumu yamemshinda, anawaza. Sasa umri huu uwe na pressure, maana yake nini? Hebu muulize jirani yako, umri huo una pressure ya kudondoka, una pressure ya kushuka, ni nini hicho? Mwambie jirani yako ni mtego wa mwindaji. Rudia tena, mwambie ni mtego wa mwindaji. Sasa ili mimi nataka nikudhihirishie, nataka nikufungue ufahamu wako. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Nuru na giza havikai pamoja. Magonjwa ni giza. Umenielewa vizuri? Huyu dada anadondoka, ana presha ya kushuka. Si una presha ya kushuka tu basi, inashuka presha.
Ndiyo.
Sasa ikishuka unaongeza na nini? Unaongezewa damu, unakunywa Fanto, unakunywa Coca-Cola au
Huwa nakunywa Fanta.
yani, hebu angalia sasa, unaanza naye umri huu. Sasa mimi nataka kunena na yeye ulimwengu wa roho, tujue kweli ni presha au ni ugonjwa. Unaniruhusu? Mimi nataka ujue mtego wa mwindaji unavyokwenda. Dada, ninaomba, kuna mguu wako mmoja una matatizo. Huo mguu huwa unauma, ni mguu wa kulia au ni mguu wa kushoto?
Ni mguu wa kulia.
Huwa unakuwaje huo mguu wa kulia?
Huwa unanisumbua sana hata usiku.
Unafanyaje? Unawaka moto, unachoma, unafanyaje?
Unauma tu.
Unauma tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba huyu mtoto, natoa tangazo leo, anapona presha, hata ugua presha tena, na presha inapanda. Sasa najaribu kupita kwake kwa staili hii tu. Mimi napita, mimi ninapita, mimi ninapita, natafuta hiyo presha ndani ya mwili wake, napita, naitafuta presha ndani ya mwili wake. Mimi napita, natafuta presha ndani ya mwili wake. Tayari presha imepanda hapo, naona presha ndo hiyo, naiona. Ni wangapi walio kwenye mtego? Ni wangapi walioonewa? Presha hii hapo tayari inapanda. Anahitaji kunywa soda hapo. Naomba mkae pembeni kidogo aonekane. Kaeni pembeni kidogo aonekane. Mimi nimejaribu kupita kwake tu na kuonyesha wewe kwa faida yako. Ni wangapi walio kwenye mtego? Ndio maana nimesema mzee Katula analinga hapa, lakini ametegwa kama samaki.
Hiyo ndo pressure, hiyo ndo pressure yake. Angalia, yaani unahangaika mama kukimbilia soda ya Fanta ili apone. Pressure imo ndani. Pressure ni roho ambayo inatumwa kukaa na kufanya kazi. Ni mtego wa shetani, ni mtego wa mwindaji. Haya, rudini kuzimu, ondoka na pressure yako, ondoka na pressure yako, nenda, nenda, nenda kuzimu, achia huyo dada, kimbia, nenda. Leo ni siku ya mwisho, anapona kabisa, anakuwa huru kabisa, hautaiona pressure tena. Ehe, rudini mlikotoka na pressure yenu, achieni baraka zake, mwacheni asome shule, toka, kimbia. Hebu angalia, tumpigie Yesu makofi. Ndugu zangu katika Kristo, ninaomba nikwambie, mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Ujanja ulio nao ni bure, yaani ni hapa, hakuna kitu. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utathibitika katika kweli na haki. Hakuna. Wewe leo umekuja duniani unajifanya mjanja. Yaani kuna waliopita walikuwepo wakina Musa, kuna waliopita walikuwepo wakina Elia. Yaani wewe unarudia sehemu ambayo wamepita wengine, hakuna jipya. Tumpige Yesu makofi. Pressure. Kuna pressure za ukoo. Siku hizi hata ukienda kwa daktari anakuuliza, alo, unajisikiaje? Nakosa hewa. Unakosa hewa, mwachieni akae kidogo. Baada ya hapo daktari anakuita. Ukiingia ndani ya chumba anakuuliza unajisikiaje? Yaani naona hewa inapungua. Nyumbani kwenu nani alikuwa na pressure? Ya, hii hali naiona na mama mzazi ilikuwa inampata na yeye alikuwa na pressure. Yaani daktari apime na kulimu na pressure moja kwa moja. Maana inafata ukoo, ni mnyororo. Tumpigie Yesu makofi. Mtoto mdogo pressure ni mdogo, lakini pressure sio pressure. Yuko kwenye mtego wa nani? Wa mwindaji, ili asifanye nini? Asisogee. Maana wameshamuona anakokwenda, atasaidia familia, atasaidia ndugu zake. Anapachikwa pressure ya mapema ili akose kibali anakokwenda. Una pressure, huwezi kusoma. Una pressure, huwezi kwenda India peke yako. Sema wewe pressure uliye ndani ya mwili wangu, kumbe ni mtego wa mwindaji. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu. Hebu ng'oa kwa dakika mbili, ng'oa tu wewe mwenyewe pressure yako. Ing'oe hata kama hauna, wewe ng'oa kwa jina la Yesu. Wewe pressure, nimekugundua ni mtego wa mwindaji. Mimi nakukataa, mimi nakung'oa. Naongea na pressure kwa sauti ya kwanza, naongea na pressure kwa sauti ya pili, naongea na pressure kwa sauti ya tatu, naongea na pressure kwa sauti ya nne, na kung'oa. Niachie, niachie. Wewe pressure ni roho, ni roho. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Tulia kidogo, pressure inaondoka hiyo. Pressure inaondoka hiyo. Imani yako ulio nayo, imani iliyokufikisha hapa, hiyo imani itumie kuondoa ugonjwa ulio nao, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Kwa nini nafundisha na mifano? Yesu kila alipokuwa anafundisha alikuwa anafundisha mifano ili mtu aweze kujua. Mimi nakufundisha wewe na mfano ili uweze kujua. Dada, kamata ule mguu unaouma. Ninaomba wewe pressure uliingilia kwenye mguu huo, tokea kwenye mguu huo na uende. Rudi ulikotoka. Mimi sina la kusema. Kama unavyosikia sauti hii, acha mguu wake na uende. Naongea na pressure kwenye mguu wako. Naongea na pressure. Wewe pressure unayepita kwenye mguu, unashuka na kushuka. Ondoka, acha mguu, acha mguu, acha mguu. Nenda, nenda, achia huo mguu na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa. Toka!
Yaani nataka Mungu aweze kukusaidia ujitambue, na Mungu aweze kukusaidia uwe na urafiki na Mungu aliye hai. Kila jambo unalolifanya umwite Mungu na Mungu akutangulie ili umuone kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nimejaribu kusema na watu, kuna mtu yuko hapa, yaani yeye kazi yake anayo Biblia sasa hivi. Akirudi nyumbani ile Biblia inawekwa juu ya kabati mpaka Jumapili nyingine. Lakini hebu agongwe na baskeli, atamuita Mungu na Biblia ataikumbuka mpaka apate matatizo. Naomba nikwambie, urafiki, ukiwa rafiki yangu wa karibu, ukiniomba nauli nitakupa. Ukiwa rafiki yangu wa karibu, ukiniazima gari langu nitakupa. Lakini wewe hunijui na mimi sikujui, leo uje uniambie nikupe gari, yani ni ngumu. Uwe na urafiki na Mungu, utakachomuomba atakupa. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ili uweze kuwa karibu naye, yaani hakuna gharama, kinywa tu. Baba asante, nimeamka salama, ninakwenda kazini kwangu. Kila atakaye kuja nena naye, tumia kinywa changu, umemaliza. Ukirudi nyumbani salama, mwambie Mungu, Baba asante, umenirudisha salama nyumbani, narudisha sifa na utukufu kwako. Mimi nalala, anayekuja usiku teta naye, umemaliza. Yaani hakuna gharama, hulipii vocha, ni wewe tu. Mpigie Yesu makofi. Kuna maswali nimeulizwa mengi dada, ninaomba nishike, niangalie uso wangu, jitahidi tu, niangalie, vumilia, niangalie tena mara ya pili, vumilia, niangalie kwa mara ya tatu, jitahidi, jitahidi, jitahidi tu, jitahidi, jitahidi kuniangalia, jitahidi, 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 naomba jitahidi, jitahidi, niangalie tu, jitahidi, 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 vumilia, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Na kuponya leo, presha itatajwa kwako, na Mungu aonaye sirini akubariki, na kuanzia leo nakufunika na damu ya Yesu. Baba, Baba, binti huyu namkabidhi mikononi mwako, ninaomba neema yako na baraka zako kwa jina Baba, kwa jina Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, nakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
Mimi John ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, nisamehe.
Mimi Rose ni mwenye dhambi, kwa mawazo yangu nisamehe.
Ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, nisamehe.
Ni mwenye dhambi kwa maneno yangu nisamehe.
Ni mwenye dhambi kwa matendo yangu.
Ni mwenye dhambi kwa matendo yangu.
Leo lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Leo fute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tumpige Yesu makofi. Uko tayari? Nenda kokote. Mwambie jirani yako mtego wa mwindaji. Mwambie jirani yako tena, mtego wa mwindaji. Leo ninaukataa mtego wa mwindaji. Ninachokiongea, kungekuwa na uwezekano Mungu akakufunulia ulimwengu wa roho, wewe mwenyewe ungejisikitikia kwa sababu haujui ulipo. Yaani haujui ulipo. Juzi kuna jambo la ajabu sana nililipata ile Ijumaa, nikajaribu kuonyesha watu wachache. Nilishika miwani ya dada mmoja, akachanganyikiwa, akaanza kupiga kelele. Miwani kabisa ya kuvaa. Nikamtania mzee Ngimbo, alikuwepo Ijumaa, nikamwambia miwani yako mzee Ngimbo ina matatizo, huo ni mtego wa mwindaji. Akaanza kucheka. Kuna vitu vya ajabu ulimwengu wa roho. Hili ua unaloliona lina mwanzo wake ulimwengu wa roho. Hii feni unayoiona ina mwanzo wake ulimwengu wa roho. Kila kilicho juu ya nchi, kilicho juu ya ardhi, ulimwengu wa roho kina mwanzo wake. Mungu ana uwezo wa kukiamua chochote, na ndio maana siku ile alipiga usingizi farasi na mpanda farasi. Mungu anakujua na Mungu anajua vitu vyote vilivyopo duniani. Hii ni miwani alikuwa amevaa dada mmoja ile siku ya Ijumaa, lakini nikamwambia, mbona naona sio miwani? Mbona ninaona ni kama umevaa mzigo wa ukoo. Hakunielewa. Huyu dada sijui yuko wapi, mwenye miwani hii. Yuko wapi mwenye miwani hii?
Mungu akubariki. Sogea karibu. Sogea hapa. Sogea uwe na amani kabisa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize tu, kuna kitu nakupangia na Mungu akubariki. Dada, hii miwani ulinunua wewe au ulipewa na ukoo?
Nilinunua mwenyewe.
Ulinunua? Aha, una miaka mingapi na hii miwani?
Nilivaa kwa muda mrefu, lakini hiyo nilinunua maybe 2 years ago.
Ulivaa miwani muda mrefu, lakini hii ulinunua?
Muda mrefu. Hii nilinunua na bosi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii alinunuliwa na nani? Na bosi wako. Bosi anakupenda sana, bosi anakuamini sana. Uwe umwangalie bosi wako sana, anayekupenda sana. Hakuna mtu anayeweza kukupenda bila sababu. Sasa hii miwani mimi nikaiona ni tatizo kwenye maisha yake, nikaishika. Na leo nataka nikuonyeshe tu kidogo kwamba kwa nini miwani ina matatizo. Nataka ujue kila ukinunua hata nguo, ukinunua kitu chochote, ndio maana tunawaambia ni vizuri unaponunua kitu kiombee, kifunike na damu ya Yesu, ukiwe chako. Unapokichukua tu na kukivaa, huwezi kujua aliyekuwa anauza amenenea maneno gani. Kila atakayevaa hii miwani ninayoiuza, nyota yake iwe kwangu hapa. Kila atakayenunua hii miwani, ninaomba akili zake zitumike kwangu. Huwezi kujua. Sasa hii ni miwani, nataka kuongea na miwani, sio na dada. Halafu utaona jambo litakalotokea. Mimi nakufundisha wewe, nataka imani yako iwe juu ili tuweze kusonga mbele kwa jina la Yesu. Baba, mimi ni mjumbe tu, naongea na wewe miwani. Naongea na miwani hii kwa namna ya rohoni, nategua tego. Ewe miwani, zihirika ulimwengu wa roho, mwachie dada kinywa chake, mwache aolewe, achia maisha yake, achia nyota, nyota unayoitumia kwa sababu ulimpa miwani ili awe wa kupapasa. Miwani, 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 naivua kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, naiharibu, naiharibu leo, naiharibu leo, naiharibu leo, naing'oa. Angalia shida. Pigie Yesu makofi. Naomba hawezi kuolewa huyu dada mpaka hii miwani ivunjike, bila hivyo hataolewa. Wangapi mna miwani hapa? Mpigie Yesu makofi. Ulimwengu wa roho ni bayana, ulimwengu wa roho ni halisi. Wewe unayelinga nakwambia, anzia ulimwengu wa roho ili ulinge. Ulimwengu wa mwili ni batili. Mpigie Yesu makofi. Hii miwani hawezi kuolewa, hawezi na kazi amesimamishwa na huyu bosi, hawezi kupata kazi sehemu nyingine mpaka hii miwani ivunjike. Bosi ananipenda sana, bosi huwa ananiandalia zawadi, bosi kila siku sikukuu zikiingia ananipa nguo mpya. Pewa nguo mpya, utapata majibu. Ni Yesu peke yake ndio rafiki. Mpigie Yesu makofi. Mama Ngimbo alikuwa anamwangalia kama ana miwani, kumbe hana. Nitaka nionyeshe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Jenga kwenye ufahamu wako ninalokuambia. Jenga kwenye ufahamu wako. Ni Biblia peke yake inayokueleza na inayotoa siri hizi. Mganga wa kienyeji ameumbwa na Mungu, na mganga wa kienyeji kufanikisha jambo lake anamuomba Mungu. Hivi kweli wewe mganga una fedha zako, una mamilioni ya fedha, unapenda kuvaa kweli nguo zimeisha? Wewe mganga kweli unapenda kukaa kwenye nyumba ambayo yaani mvua ikinyesha na wewe unanyeshewa mvua, unapenda? Halafu wewe ndio unamfuata akupe mali. Ni wewe uliyerogwa peke yako. Enyi Wagalatia, mpige Yesu makofi. Ninaomba leo Baba, Namna ya rohoni. Ninaomba Baba, binti huyu ninaibomoa miwani ulimwengu wa roho. Ninaomba kusambaratisha roho kutoka kwenye ukoo. Wewe bosi wake, mwachie apate kazi, mwachie afanye kazi, achia kinywa chake anene na watu na hayo mikataba, na naweka moto wa Yesu Kristo na vunja kwa jina la Yesu. Nilionyesha Ijumaa lakini sikulizika, nikasema nije niwaonyeshe na leo ili uwe upate kitu kwa jina la Yesu. Mpige Yesu makofi.